Hii ni K-News habari.
Wale wakuu wa shule ambao hizi shule ambazo hazijakamilisha miradi yake, kwa mfano shule ya Mapinduzi, shule ya Lubele, shule ya Kasumulu, Uhuru, Mababu, yani wapishe majukumu yale ya ukuu wa mwalimu mkuu. Tufanye kwanza uchunguzi, na nitaleta timu yangu ya TAKUKURU kutoka mkoani, italetwa hapa. Kamati za manunuzi zote na kamati za ujenzi na timu ile ya ujenzi iliyoko hapa itachunguzwa yote kwa kutumia timu zetu kuja kufanya kazi. Kwa maana wewe bwana na nyie wote tunataka tujue mlolongo wa upokeaji vifaa, namna ambavyo mlivyokuwa mnawapata hawa watu, lakini kwa nini mradi umechelewa mpaka leo na wala hamjasema mpaka leo hamjakamilisha mradi. Lakini pia kuna mtu anaitwa engineer, wale mainjinia wale wawili ambao wewe na mwenzako yule yuko wapi? Nyinyi hapo mtasimama, hatuwafukuzi kazi. Mimi sio kazi yangu kufukuza watu kazi. Mimi nasema msimame majukumu yenu kwanza. Tunaleta timu itachunguza, ikiwa clear mnarudi majukumu. Hatuweki mtu mwingine. Ila natoa timu pia kutoka mkoani kuanzia leo rasmi wanafika kupiga kambi hapa. Sitaki mimi kashfa kama hii. Kwa kuna mtu ambaye afisa manunuzi ambaye ameshindwa kusimamia utaratibu mzuri na kushauri vizuri halmashauri kuweza kukamilisha miradi kwa wakati, nao watasimama kwanza. Ambao kuna afisa manunuzi, mainjinia wawili, maafisa manunuzi na yoyote ambaye atakayekuwa amehusika, watakaombaini kwamba naye ni mhusika, watasimama kwanza majukumu yao.
Tumezoea mazabuni yote, miradi yote huko kuzunguka, tunaletewa mlangoni na kamati zinafanya kazi. Mwenyekiti yuko hapa, kamati ya manunuzi iko hapa. Lakini sementi tulikuwa naletewa vipande, kwanza tumekopeshwa, ndio wake imepelekea kuchelewa. Tunachimba maji yako hapa. Tumekopeshwa toka mama na mtoto mifuko 50 sana, napigiwa simu njoo chukue sementi. Naambia sina, sema ule hapo utachelewa na kuhamisha mradi. Asubuhi na wai nachukua sementi kwa hela yangu natoa mfukoni mpaka sasa inadai 430,000. Nimeleta hapa sementi inakuja ile tumeshalipia kule, kuja baada ya wiki 2. Haya yaongelee kwamba ndio amechelewesha. Baada ya wiki 2 ya tatu inakuja sementi. Msingi hapo umekaa, amekuja mheshimiwa mkuu wa wilaya ananiambia mimi kuongea naonekana mchochezi, lazima niongee. Hiki ni cheo tu, niachie kazi yangu. Amekuja mama hapa amesema kwani kimechelewa tofali? Mikataba ilikuwa inasumbua hapa, imecheleweshwa. Mimi nimezaliwa kuongea hivyo. Sementi imefika hapa, tunabeba nusu nusu, nikamwomba tu baada ya kubaki 200. Nikamzungusha hivi. Akasema mwenye gari anakataa. Kwa hiyo aliyesambaza sementi na aliyekuja aliyetuuzia sementi na aliyesambaza shule zote, aliyeleta mwingine. Na mpaka sasa hivi risiti za sementi tumefuata kule kiwandani, sina mimi hata wenzangu, wewe wazi. Risiti ya gari anasema sisi tuliuzia halmashauri, ndio majibu tuliopewa kwa nini mwenzangu akia. Nimeandika barua kuomba risiti. Lakini kwa nini tunataka kusukumia na mizigo?
Hapo sasa tutafanya uchunguzi, tukibaini kwamba hamna tatizo lolote lililojitokeza, wanaendelea na majukumu yao. Lakini timu ya mkoa secretariat mnakuja kupiga kambi leo siku 20, nataka majengo yote yawe yamekamilika haya. Hakuna mtumishi yoyote wa halmashauri hii ambaye anahusika na masuala ya ujenzi kusafiri. Na ile asilimia 40 kwa 60 ndio ilikuwa asilimia 40 inakwenda kwenye maendeleo, asilimia 60 inaenda kwenye matumizi ya kawaida. Zitabaki posho za waheshimiwa madiwani tu. Watumishi wengine marufuku kulipwa posho, hela zote zije zimalizie haya majengo hapa. Wewe bwana, wewe ni mkuu wa shule, tunakupenda, umesimamia vizuri mpaka tulipofika, lakini tunataka kwanza majukumu yasimame kwanza kupisha uchunguzi huu ambao timu yangu itafanya kazi kwa muda wa siku 7 tu. Baada ya siku 7 watanipa taarifa kwamba huyu anahusika, huyu hahusiki, huyu anayehusika ataondoka moja kwa moja kwenye utumishi, ataondoka moja kwa moja kwenye ukuu wa shule, atabaki kuwa mwalimu wa kawaida, atakuwa anafundisha kwenye shule. Kwa kuna mtu afisa manunuzi, kuna mainjinia hawa wawili, nahitaji wapumzike, wasubiri wakati tunaendelea kufanya uchunguzi wetu wa kina. Haiwezekani halmashauri zingine 6 zimekamilisha hii miradi ya BOOST na TRC yote imekamilika, lakini isipokuwa wilaya ya nini? Ya Kyela. Sasa kama wilaya ya Kyela hamjakamilisha na wenzenu wengine wamekamilisha, hao wengine wamenunua material wapi na nyinyi mmenunua wapi? Hao wengine walikuwa wanatumia mafundi wa wapi na nyinyi mmetumia wa wapi? Kwa timu yako rasi ya kutoka halmashauri ya kutoka kule mkoani itahamia Kyela mpaka siku 20 zote tukamilishe majengo, na nitakuja kukagua nijiridhishe kwamba ujenzi umekamilika na watoto wako tayari kupokelewa kwenye hizi shule zote ambazo ziko kwenye changamoto.
Hasa hasa ziko shule tano. Na hizi milioni 182 laki 2, rasi ukae ushirikiane na wenzako hawa ambao hawa wako hapa, mkurugenzi aseme kwamba hela hizi zipo kwenye akaunti. Hatuonei mtu na wala hatumtimui mtu aondoke hapa, si aende wapi, abaki hapa akiwa ameacha ofisi kwanza wazi, wakati tunaendelea kufanya upekuzi wetu wa kina kuweza kujua, na tutafanya upekuzi wa kitaalamu, tutafuatilia mpaka wale walionunua tulionunua vifaa kwao, na wakitudanganya na wao tutawachukulia hatua kama wahalifu wengine, kwa sababu kumekuwa na tendency kwamba watu wanaweka cha juu kule, maafisa manunuzi wanakuwa kama rubber stamp, kwamba hakuna anachokijua, anaambiwa tu kwamba lipeni hizo nondo shilingi milioni 24, kumbe wamezunguka mlango wa nyuma, wamekwenda kuzungumza naye. Lakini pia ilitakiwa mainjinia watusaidie kama tunaona kuna ongezeko la gharama, ilitakiwa watujulishe na mapema, wamshauri mkurugenzi haraka ili tuweze kukamilisha huu mradi. Kwa hiyo mimi maelekezo yangu ni hayo.
Hii ni K News habari.